Pia sasa hivi wamepata ajira kupitia mitandao, kwa sababu si sehemu ambayo watu wanashinda sana huko na kupoteza muda mwingi kupitia huko. Sasa leo tuko na mmoja kati ya watengeneza maudhui wa mtandaoni, anaitwa Jackie, mwenyewe anajiita Jack Mngoni. Kwa sababu Mngoni ndio maana ukaamua kujiita Jack Mngoni. Au Jack Mngoni yani okay, tunajua wewe ni Mngoni, labda mimi ni Muhehe. Sasa kulikuwa na nini ambacho kilifanya ukaamua kujiita Jack Mngoni?
Jackie Mngoni.
Ilikuwa ni maudhui ambayo uliyatengeneza ama ilikuwa ni nini?
Of course nilikuwa natengeneza vitu ambavyo vinaongelea kuhusu Ruvuma kwa ujumla.
Au mic yake.
Mike yake iko sawa ila iko pembeni ya mike. Kwa sogea kidogo eh.
Asogelea mic.
Nilikuwa natengeneza vitu ambavyo vinaongelea Songea, Ruvuma kwa ujumla.
Ungesogeza kiti Jackie.
Sasa nilikuwa natumia rafuzi ya Kingoni. Sawa. Kwa hiyo nakumbuka nilienda kwa rafiki yangu mmoja hivi Jina, narudia mara nyingi, Jina Kids Point, yuko pale Songea pale.
Ah.
Kwa hiyo akasema, "Hey Jackie, unafanya vizuri, lakini unaongea Kingoni alafu jina lako unajiita Jacqueline nani sijui. Kwa nini usingejiita Jackie Mngoni? Nafikiri ingeenda viral kidogo, watu wangeanza kuzingatia huyu Mngoni wa wapi sijui nini."
Ah. Eh.
Kwa hiyo akanitengenezea account na akaniandikia hiyo Jackie Mngoni. Kwa hiyo ndo nikatembea nalo hilo.
Kwani wakati unaongelea kuhusiana na masuala ya Wangoni mpaka akakwambia kwa nini usijiite Jackie Mngoni, ulikuwa una posti wapi?
Nilikuwa na posti tu kwenye mitandao nanili mingine mingine, Facebook sijui wapi, ndo akanifungulia Instagram.
Ah, yeye ndo akakufungulia Instagram. Okay, ndo safari hapo ikaanzia.
Na ndo akaniwekea. Safari yangu ikaanzia hapo.
Na content yako ambayo ilifanya watu wengi wakujue baada ya kufungua akaunti Instagram au kufunguliwa akaunti Instagram na rafiki yako ilikuwa ni ipi?
Ni ipi? Nafikiri ni ile simu ya baba inaita, ile simu ya baba ni bomu la nyuklia. Yule mwanangu anasema, "Mam, mam, simu ya baba inaita hii hapa." Nikamwambia, wewe unafikiri walivyoandika mtendaji ni mtendaji kweli penye hapo pi? Kuwa makini, simu ya baba yenyewe ni bomu la nyuklia, figo, moyo, maini vyote vitafeli mwanangu, rudisha. Nafikiri ile ilitembea sana hii.
Ndo pale safari ikaanza, watu wakamjua Jackie Mngoni.
Safari ikaanza pale. Watu wakamjua Jackie Mngoni.
Pamoja na maudhui ambayo unatengeneza, lakini kitu ambacho nadhani watu kiliwashangaza ni baada ya kusikia kwamba Jackie ni mwalimu, kwa sababu tunajua maisha ya ualimu mara nyingi sio maisha ya mitandaoni sana.
Ni kweli.
Sio kwamba hamuingii mitandaoni, lakini kumkuta labda mwalimu ni mtengeneza maudhui mtandaoni, hasa walimu wa shule ya msingi pamoja na sekondari, si sana. Sasa hivi ndo kumeanza kuwa na mabadiliko.
Ndio, ni kweli. Ndio.
Kuhusu kazi yako na kutengeneza maudhui mtandaoni, kuna kitu chochote ambacho kinakupa changamoto ama kilianza kukupa changamoto?
Hapana, hakuna kitu kilichonipa changamoto kwa sababu mimi muda wa kazi ni kazi, na ukiziangalia content zangu zaidi hazihitaji sijui location, sijui ni mimi popote pale nimelala nikipata idea natembea nayo, sio mpaka niende sijui sehemu, hapana.
Popote kambi.
Kwa hiyo mimi kazini kazini, nikitoka kazini nikipita njiani nitakachokiwaza ndo hicho hicho naruka nacho.
Okay.
Kwa hiyo hakuna changamoto yoyote.
Jackie ni mtu wa aina gani kwenye maisha ya kawaida? Kwa sababu unaonekana ni mtundu mtundu sana kwa jinsi ambavyo content zako unazitengeneza, mambo ambayo unayazungumza, wakati mwingine unaonekana ni mtu fulani mtundu mtundu. Nataka kujua Jackie ni mtu wa aina gani kwa jinsi unavyojijua na watu waliokuzunguka wanapokuelezea.
Unajua nikijielezea mwenyewe mimi najiona tu mtu wa kawaida tu.
Lakini watu waliokuzunguka wanasemaje kuhusu wewe?
Yaani watu walionizunguka wengi ndio kama ninavyokuambia, nimezungukwa na walimu na wanafunzi. Nafanyia kazi kijijini, kijijini sana interior huko.
Ni kijijini?
Kwa hiyo wako tu wananishangaa tu, wanavyoniona mtandaoni na wanavyoniona, wanavyosikia na wanavyoniona ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wapo tu wanahisi kama kuna Jackie yule na Jackie huyu.
Jackie wawili.
Jackie huyu. Labda wageni wakija, wajua shuleni kwetu sisi wageni wanakuja kuja wengi wengi, ndio wanastuka uko huku. Ikitokea issue za kiserikali, mwenge, sijui wakaguzi, sijui nini, wakifika wanaanza na uko huku, Jackie uko huku hivyo. Lakini mimi najiona ni mtu tu wa kawaida na naishi kawaida sana kama mtu wa kawaida.
Okay. Kuna maudhui ambayo uliwahi kuyatengeneza yakakuletea shida, inaweza ikawa sio shida moja kwa moja, ama kidogo yakaleta ukakasi kazini kwa wanafunzi ama hata kwenye watu ambao wamekuzunguka mtandaoni?
Nafikiri kwa kazini hapana, kwa sababu mara nyingi mimi naongea vitu ambavyo vipo. Sijai najua mipaka yangu. Najua kabisa nikifanya hiki kitakuwa kibaya, hiki tunafundishwa maadili pia walimu, ni somo kubwa kabisa ambalo ndo tunadili nalo. Haiba sijui nini. Kwa hiyo nakuwa very makini kwenye upande wa mavazi, kwenye upande wa lugha nitakazoongea, lakini Nakumbuka ilileta shida sio sana kidogo. Kuna clip moja hivi nilitengeneza, ilikuwa inasema mume wa mtu. Mtu amenipigia simu, nikasema hii ni Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, unaongea sijui nini. Ile kidogo kuna baadhi ya watu walisema, wewe unaongea Radio Maria unaiunganisha na mambo ya wanaume, sijui nini, Radio Maria ni radio ya Mungu. Nikamwambia relax baby, mimi mwenyewe ni Mkatoliki pure kabisa. Yaani kuna watu wanadanganya vitu vingi, kwani nimeonyesha kwamba kuna watu wana uwezo wa kuzingizia kitu chochote, haijalishi Radio Maria au nini, popote mtu anajificha kwa uovu wake, anajificha pale, ni chaka.
Yes.
Sijamaanisha kwamba ni Radio Maria ndo wanafanya hivyo, hapana. Kwa hiyo kidogo ilinileteaga shida shida, na wale walioniletea shida sidhani kama walikuwa ni wahusika. Nahisi tu unajua watu washika dini kindakindaki, Manake wenyewe nafanya nao kazi, hata hapo na kazi nao nyingi za kufanya matangazo nini nafanya, kwa sababu ni radio yangu, mimi pia ni Mkatoliki.
Mihemko huko ya mitandaoni.
Kwa hiyo hiyo iliniletea shida kidogo.
Okay.
Lakini nilishukuru kwa sababu ilinialert kumbe sometimes hautakiwi kuvuka mipaka kwenye kazi yako, inaweza kukuletea shida pia. Lakini zaidi ya hapo sijaipata changamoto.
Jana tulizungumza hapa, tulikaa mimi na Umi hapa Jamvini, tukazungumza uandishi wa meseji pamoja na uandishi wa vijana wa sasa hivi, kwamba sasa hivi unakuta kijana kamaliza mpaka sekondari, lakini anapokuandikia meseji anashindwa herufi kubwa aweke wapi, hawezi kuweka koma, hawezi kuweka nukta, hawezi kuweka alama ya kuuliza. Akiandika gazeti mpaka unashindwa kuelewa, maanake yani ni kitu kimenyooka hivi. Lakini pia R na L hakuna. Wameenda mbali zaidi, siku hizi huwa wanafupisha maneno kwa namna fulani, si anaweka.
Kwenye S wanaweka X.
Tukaa tunasema mpaka tuna hofu na elimu ya sasa, kwa sababu sisi zamani unafika tu darasa la 5 lakini umenyooka hivi kwenye kuandika. Ukimaliza darasa la 7, jinsi ambavyo unaandika uandishi wako unazingatia koma, unazingatia herufi kubwa pamoja na ndogo.
Miji mikubwa unaandikaje?
Yaani tulifundishwa uandishi ambao umenyooka tofauti na vitu ambavyo tunaviona sasa hivi.
Ya.
Wewe kama mwalimu, nadhani hili umeshai kuliona, unakutana nalo hata kwenye comment ambazo unazipata kwenye mitandao.
Sana.
Wewe unaweza ukaliongeleaje hili?
Of course hata mimi mwenyewe pia huwa linanikera nikiwa kama mwalimu, lakini sasa hili lina pande mbili, kwa sababu kuna kwenye Kiswahili pale kuna kitu tunaita lugha fasaha. Ni lugha ambayo inazingatia taratibu zote za lugha, kimaana, sijui kimuundo, sijui kimatamshi, lugha fasaha. Kwa hiyo kuna athari za kutotumia lugha kwa ufasaha, kupelekea kutokuelewana, kutumia muda mrefu Kiswahili hicho. Kwa hiyo mimi huwa inanikera pia, ukiachana na ile athari za lugha mama zile, kwa sababu kuna mwingine ndo amezaliwa hivyo, inavuka barabara, si ndio? Amezaliwa kama tukiona ndugu zetu Wachaga, ile imetokana na lugha mama, ile lafudhi yake inapelekea kumfanya afanye hivyo. Labda aisee chari yangu sijui nini, rara baada ya elo, elo baada ya ala, wale tunawasamehe kwa sababu ndo wako hivyo, Wasukuma sijui nani.
Wakuria.
Lakini kuna hii ya wengine ambao yani wanaamua tu, yani wanajichukulia maamuzi, umeona?
Wanajiamulia.
Yani mtu, mimi mwenyewe nachukia sana, unakuta mtu ana shida yeye, hawa vijana wa siku hizi sijui na hata wa zamani pia wameingia huko.
Kujiamulia mambo.
Ana shida yeye, lakini anakutumia message pig. Sasa pig, mimi najua pig ni nguruwe.
P alafu
Yaani mtu ana shida na yuko serious na shida ni ya kwake, unakuta vimessage kama 8 hivi, pig, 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 pig.
Hizo kweli, kweli kabisa.
Kumbe na nyinyi mnakutana nazo.
Why pig? Mimi kwa kweli huwa sipigi.
Nilijua peke yangu.
We hasa wasichana wasaidizi wetu wa kazi za nyumbani, unakuta ukimpigia asipopokea au kama ana shida unakuta tumeandikiwa pig.
Nilijua peke yangu.
Au saa nyingine andiki ile I, anaandika
Pig.
Sijui ana save.
P. Ana viforward vile.
Hamna, wanaandika vile. Na unakuta anakuandikia hata 8 afu shida yake.
Jamani.
Kwa kweli mimi I'm sorry to say kwamba sipigi. Mimi sio pig. Hana hata naomba, yani aanze hata tafadhali naomba nipigie. Ndio maana waliweka hata basi chukua hata zile za mtandaoni zile zimeandika please call me. Angalau imekaa kiheshima fulani. Lakini pig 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 ksaksa. Why ksaksa?
Badala ya sasa.
Wenyewe wanaona nomo, wanachukulia kawaida na wanaweza akasema wazee wamezeeka. Ni sawa, lakini hii imepelekea nafikiri hata wadada hawana adabu. Yaani wewe mume wako, mke wako akupigie akuandikie pig. Hata mahaba una mtoto wa kike upo upo tu.
Pigi nini?
Pig nini? Baby please call me. Baby naomba nipigie, unaona kamekaa vizuri eh? Kwa hiyo wanaume wanaitetea hii, lakini hii wanavyoitetea ndo wanazidi kuharibu wake zao wa baadaye.
Ndio.
Wanakuwa hawana adabu, yani vimessage vimekaa havina adabu. Umekuja umekuwa mtu mzima, umeoa mke, mke anakuambia pig.
Pigi pigi wichi.
Pigio vipi?
Pigi hiyo vipi? Lakini ukiwafundisha nidhamu na ukiwaelewesha, wanaona kama hawa wanatupanda kichwani. Bando langu sijui nini, bando lako kila kitu chako, lakini shida pia yako.
Ndio.
Ukiwa na shida kuwa na adabu.
Na wametusema sana huko mtandaoni. Yaani millennials mnajionaga kama mnajua sana. Yaani mnataka kutupangia. Sasa kwenye message wewe unataka niandike nini? Unajua unapoanza kuzoea kujizoesha kuanzia kwenye message na marafiki zako, unajikuta hata sehemu ambayo
Hivyo hivyo hivyo.
Ndio wamesema mazoea hujenga
unatakiwa kuongea serious.
Jenga
tabia.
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 Ukishazoea kitu ukaachwa, hata wizi, hata kuiba mume wa mtu nako. Ukianza kabla hujamuiba unakuwa muoga. Umenielewa? Unajua hapa naogopa ndafanyaje? Ndakamatwa. Cha kwanza, hatua ya kwanza ni uoga. Hatua ya pili confidence. Confidence yule anasema bwana, kwani mimi wa kwanza? Kwani nini kwenye nanili mbona wana wengine wanaiba? Kwani kosa ni langu nilimfuata yeye? Hatua ya pili hiyo. Hatua ya tatu pale unataka mfanane sasa. Mbona yule anafanywa sana mimi sifanyiwi? Unaona stage zinaenda. Ndio hivyo hivyo hata kwenye pig. Ukiandika pig siku ya kwanza umeachwa, ya pili unakuja.
Ya tatu unazoea.
Ksaksa. Ya tatu unaona hii ni nomo sasa.
Karibu.
Ushakuwa wewe tena mwandishi wa vitabu, ile ushaichukulia kawaida.
Unachanganya alfabeti tena.
Kwa hiyo sio kitu kizuri, japo watu wamekizoea. Huwezi kumwandikia bosi wako pig.
Eti.
Bosi kabisa kazini, mtu una heshima zake. Pig.
Hivi Jackie, ile content ambayo ulimzungumza yule mwanamke alikuwa ni dada wa Kilokole. Alafu akaenda wenzake wakawa wanamshawishi, mama vaa night dress, mama ukienda changanya mambo. Jitie kama umechanganyikiwa, kama nsukia, cheza mabreka. Ile ulizungumzia uhalisia wa mambo au ulihisi kuna kitu ambacho kwenye jamii vitu kama vile vinaendelea kufanyika?
Pana, afu unajua ile ilikuwa kweli eh? Mimi na rafiki yangu mmoja hivi ndo alikuwa ananisimulia siku hiyo.
Ilikuwa kweli?
Tulikuwa tunaongelea tu mambo ya kuachika sijui nini. Akasema bwana, hapa sisi wenyewe juzi tulikuwa tunajadili. Afu na huyo mama namjua yupo huko kwa kijijini nakokaa. Samani anaweza akanisikia huko akasema huyu naye hana kaba.
Akusikii bwana. Ehe.
Sasa wakamshauri yule mama, alikuwa ni mtu ambaye anasali sana, anamjua Mungu, afu ni watu low key, unaelewa? Akamwambia bwana, kwenye mapenzi wanaume wanataka uvae shanga, wanaume wanataka ujifanyaje ile kama mapepo hii. Ujilegeze sijui ufanyeje.
Ujilegezelegeze.
Eti kama mapepo.
Uwe na haiba ya kike.
Mapepo. Yule mama akaichukua ile bwana, akatembea nayo. Sasa wakasema tufanye leo, kila mtu afanye, afu asubuhi tulete mrejesho.
Majibu.
Kakikundi kalikuwa kama watu watano hivi, tujadili afu kesho tulete mrejesho. Yule mama kweli akaenda nyumbani, wakatafuta wengine, wakaenda kutafuta vibikini huko sijui nini, wajishaue ile ndugu kama nyoka. Wengine si atu.
Anacheza cheza
Ndugu yangu alipigwa.
na mumewe.
Kwa sababu kwanza alimshangaa, kwa sababu unajua yule mama ni wa kijijini,
Nacheka kama mazuri. Alikula kichapo.
umekaa zako huko Igangitoroli huko polini, unaanza kujilegeza kaa nyoka, mama umevaa bikini, alafu fikiria na kaumri kenyewe ndo aka tena kama shangazi. Mwanaume anakushangaa huyu tena vipi huyu amerogwa, anajua labda ana mashetani. Alimtandika kisasa. Asubuhi wanakupeleka mrejesho, mwenzao kavimba. We vipi?
Vipi?
Mume wangu amesema nimekuwa shetani. Nimejifunza wapi mambo haya?
Mmeniponza.
Mmeniponza. Haya, mwingine ndo ajaja, mume wangu amesema nisichangamane tena na watu. Naenda kujifunza ujinga.
Naanza kujifunza tabia mbaya.
Tabia mbaya. Kwa hiyo hivyo.
Tunaona kwenye ama group, kwa hiyo sio kila kitu ambacho kinazungumzwa mko utakao ndio kakifanye.
Kila mtu una kopi. Kumbe mume wako amekuoa sababu mlokole.
Nataki mambo hayo.
Hataki mambo hayo. Wewe ukajichetue uko na shanga zako kama mzigo wa kuni.
Jackie, kuna jirani atajiuliza, umesema kwamba nikipata idea huwa natengeneza maudhui popote pale nilipo. Kwa hiyo ina maana kila unachokizungumza si kile ambacho kinakuhusu. Maanake mfano kuna content moja ilipita unasema kwamba mume bwana akiwa anaruka na msaidizi wa kazi za nyumbani, kumbe nimegundua raha sana. Nioneni mwenzenu saizi nimelala mguu juu.
Sina wasiwasi.
Si una wasiwasi, msichana mwenyewe kaamka anamwandalia mume wetu chai.
Anapika hatari.
Anapika hatari.
Anafanya kazi vipi?
Mi ndo nawapenda mwenyewe na enjoy. Ndo kama mnavyoniona hapa saizi nimelala, yeye yuko kule anashughulika.
Sidai talaka na wala simuondoi.
Hapana, sio kila anachozungumza huwa kinanihusu. Vingine naviona kwa majirani. Umeona? Kuna wanawake tunakutana nao huko kazini, nini wewe mbona sasa hivi una grow? Nimeamua kuwa mwachia Mungu mwenzangu.
Jamani.
Unaona? Kwa hiyo unatoka na kitu pale, kumbe wengine wana grow kwa sababu ya 1 2 3. Yaani wamekata tamaa, wame move on, wanaendelea na maisha yao. Ndio maana unakuta mtu anajinenepea tu. Kwa hiyo sio kila anachozungumza kinakuwa kinanigusa mimi. Vingine vinawagusa wengine.
Na sasa hivi unakuta hadi wengine wanaambia Jackie, kwa mfano niliongelea ile content ya watoto na nasahau, niliongelea kuhusu wanawake kunyanyasa watoto wa waume zao. Unanyanyasa mtoto wa mume wako wakati wewe mwenyewe mtoto wa kambo. Umeona, umezaliwa kwa mama wa kambo huko, sijui mama watatu, lakini mume wako watoto wake unawanyanyasa. Niliongelea ile, kuna mtu akanitumia 100,000 bwana.
Haiwezekani.
Akisema Jackie, yani mke wangu ameiona ile, yani anaisikiliza, mimi namwangalia tu. Na wanangu walikuwa hata hawapendi hata kidogo.
Kumbe ni muhusika.
Naona ile sijui kama itambadilisha. Asante Jackie, uongelee na kitu fulani. Unaona?
Kwa mtu anakupa idea pia.
Akanipa idea, ongelea na kitu fulani Jackie, ongelea. Wanawake tumewaoa wako kwenye ndoa lakini hawaliziki kutufuatilia, wakati kuna wenzao wanadanga tu huko. Tumewapa heshima, ongelea. Nikasema sawa ndaongelea. Nikachukua 100,000 yangu mwenzangu.
Maisha yakaendelea.
Bibi, viti virefu tena.
So mchezo. Lakini pia Jackie tunamuona anafanya mziki.
Jana.
Ushawahi kukutana na Jackie ana rap? Ila Jackie ana heka heka na ana rap na anajua. Kiukweli kabisa, kwa sababu anafanya mwenyewe, anafanya kama comedy, lakini ukimsikiliza jinsi anavodondoka, yani unamuona anajua.
Unatunga mwenyewe?
Na kuna kipindi niliona umefanya umerap uko na mama Mawigi.
Na mama.
Na Jackie yani anajua, unaona kabisa huyu anajua. Ndio maana nikakwambia hata watu waliposikia kwamba Jackie ni mwalimu, watu wakawa wanashtuka.
Mwenyewe nimeshtuka.
Muziki na ualimu, misingi hiyo inaendana, mnaruhusiwa kufanya muziki?
Ukiwa mwalimu unakuwa yani mwalimu ni full package. Mwalimu ni daktari, mtoto akidondoka inabidi umpe huduma ya kwanza pale pale. Mwalimu ni mwanamuziki kwa sababu tuna sasa hivi hata tukishiriki UMISETA kuna hiyo session ya rappers, kwa sababu serikali inaangalia sana upande wa soko la ajira nafikiri, Kwa sababu mtu anaweza akakosa kazi huku akaingia huku. Kwa hiyo sasa hivi kuna hizo sekta zote tukiingia kwenye UMISETA. Kwa hiyo kama wewe ukiwa rapa manake utawapa watoto ili mradi tu usitoke nje ya maadili. Then you rap, afu una rap vitu ambavyo viko katika jamii, ina madhara gani? Umevaa vizuri, you can rap with your dela. Hip hop na dela unaweza
Unakuwa tofauti pia.
Kwa hiyo haina shida kwa sababu watoto wakimaliza shule tunawaandaa waje kuingia kwenye sehemu yoyote kupambana na maisha halisi. Kwa hiyo haina shida kabisa. As long as unafanya kitu ambacho ni sahihi. Usivuke mipaka yako tu ile kwenye haiba ya mwalimu, usivuke.
Wewe mwenyewe una familia
Nina watoto wawili.
na umeolewa?
Mwenzio. Niliolewa.
Lakini hauko naye tena.
Siko naye tena.
Okay.
Kwa unaishi na watoto wako mwenyewe.
Ninaishi na watoto wangu.
Maanake kuna mtu ameuliza hapa, Jackie, yule mtoto ni mwanao au ni mwanafunzi wako Juma Mdachi?
Ni mwanangu, nafikiri pia huyo anamuongelea.
Kwa mwenyewe wakati mwingine uoga una rekodi nao.
Na rekodi naye, lakini sasa yuko shule, yuko boarding. Kwa hiyo akija likizo tu tunafanya.
Mnaendelea.
Anakuta anaingia kwenye ulimwengu wa mama. Kuna kitu unataka kuongea nikaa nimekukatisha wakati namuuliza kuhusu mziki.
Nilikuwa nasema hata jana content yake ambayo tulicheza ni aliyozungumzia wanaume ambao wanaona sifa kuchepuka na kuleta watoto majumbani. Yaani mwanaume anaona ile ni haki yake ya msingi kabisa kwamba kaenda kachepuka, kaweka mimba huko, alafu yule mtoto anahisi kwamba ni haki yako wewe kuweza kukaa naye. Badala ya kuangukia kueleze wewe vizuri, bwana kuna 1 2 3, na yeye anaona kwamba pia amechelewa kukwambia, chamani kwamba bwana huko kuna mtu ana mimba ya mwezi mmoja. Hii ni issue ambayo ulikutana nayo ama kuna mtu wako wa karibu ambaye alikutana nayo?
Sijakutana nayo mimi mwenyewe kwamba mtu ameniletea mtoto. Hapana, sijakutana nayo, lakini kuna mtu amekutana nayo na watu wengi pia wanakutana nayo. Unajua wanaume sasa hivi sio wote tukiongelea, ila kuna baadhi yani wanafanya mambo kwa nguvu, yani kwa ubabe kwamba so what? Umeona?
Nishafanya.
Nishafanya, umeona? Na wanaume wengi miaka ya zamani ukiwakamata anakuwa anaogopa, nisije nikakutwa. Lakini sasa hivi kuna mwanaume ukimkuta amechepuka anamshukuru Mungu kwamba umejionea mwenyewe bila kuambiwa.
Kazi kwako sasa.
Umeona? Anasema ushajua, kwa hiyo yaani ni sawa sana umehalalisha. Kwa hiyo kuna muda hata ukimkuta bora hata usiseme kama umejua, ili aendelee kufanya kwa uoga.
Bora kwa uoga.
Kwa sababu ukishaonesha umejua, ndugu kimekulamba. Sasa ndo anasema si ushajua sasa. Haya, yule mtoto nitampeleka wapi tena? Na umejua.
Unaongeongea nini?
Sasa unaongeongea nini? Umeona? Kwa hiyo hiyo mambo yapo, wanawake wengi wanapitia hayo mambo. Na sio wanawake tu wanaoteseka kwenye mapenzi. Wanaume nao wanapitia heka nyingi. Wanawake wa siku hizi ndo wao kina kisaksa.
Pig.
Kinapiga. Nidhamu hamna.
Mambo yamekuwa ni mengi.
Yaani imekuwa tough run huku duniani.
Tuliongea kuhusu mziki. Mziki unafanya kwa kujiburudisha tu mtandaoni au kuna mziki ambao umeachia rasmi kabisa na umesema nataka mimi niwe na nikipata time nafanya mziki?
Of course nilikuwa najiburudisha tu mwanzoni kwa sababu mwanzo kabisa mimi nilikuwa napenda kuwa mwanamuziki. Unajua nishaendaga THT pale.
Kweli?
Yeah, mimi kabisa nilienda na tulikuwa tulifanyaga interview miaka mingi sana.
Kwa kipaji kipo.
Nilikuwa niko sijui darasa form 1 kipindi cha Ruge Mutahaba.
Miaka hiyo.
Miaka hiyo nilienda nikakutana na kina Barnaba, kina Mwasiti pale, nikafanya interview, nimetoka kijijini hapo. Nimeingia da nikatafuta hawa THT wako wapi hawa, nilitembea kutoka nyumbani mpaka THT, nilikuwa nakaa Tabata Mawenzi.
Ulitembea kwa mguu kutoka Tabata.
Nilitembea shule mpaka kule nikafika. Kwa hiyo nilipofika Kinondoni, pita njia zangu za mkato nikafika.
THC ipo Kinondoni? Sasa ulipajuaje na mjini ulikuwa mgeni?
Ndugu watu walikuwa wananielekeza, nilikuwa
Ukitaka jambo lako tena.
Eh?
na jambo lako tena. Na kweli nilipofika pale wakaniambia njoo kesho kutwa. Kesho kutwa nikaenda tena.
Jaki kiboko. Ehe.
Kwa hiyo nikafanya interview nikapita, tulikuwa na kina Recho kizunguzungu wale nafikiri ndio tulipita nao wale kipindi kile.
Ehe. Ndio, eh. Ehe.
Kwa hiyo nilipopita dadangu alikuja kunifuata pale, yani hey, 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 ilikuwa hey hey, wewe umekujaje huku? Nakwambia lazima uende shule. Hivyo hivyo. Kwa hiyo nikarudishwa shule, nikaondoka pale na nilikuwa nishapokelewa, nishaanza mazoezi pale. Tunafanya mazoezi, tunafundishwa na mwalimu alikuwaga Mkongo yule.
Okay.
Nikarudi shule. Kurudi shule, nikasema hapana kwa kweli. Nilipokuwa Iringa, nafikiri nilikuwa form 5. Nikaenda kwa kaka mmoja Iringa pale anaitwa Edwin Bashiri, alikuwa anatangaza radio moja iko pale Iringa pale. Nafikiri yule kaka alinisaidiaga sana. Nilienda nikamlilia, akanipeleka studio, nilienda nikafanya muziki na Q Chief.
Mhm. Eh?
Kipindi hicho kabla ya Q Chila ile.
Wacha.
Okay.
Nilitengeneza hiyo ngoma ilikuwa inasumbua Iringa nzima. Kwa hiyo mimi baada ya kukaa shule ile nikawa muda mwingi ninatoka pale naenda kwenye show Mbeya, naenda yani hizi show ndogo ndogo chaka tu chaka hizi.
Ushapiga sana.
Sana.
He? Yeah.
Iringa tena star walikuwa wananiita Sister Jacqueline kipindi hicho hatari sana. Kulikuwa
Jacqueline sasa.
Mbona Sister Jacqueline?
kina Bahati Alex sijua nani, Jack Sister Jacqueline.
Eh.
Kwa hiyo nikikaa shule nikitoka ile Iringa hatari balaa mdogo.
Huyu ndo alikuwa star wao Iringa. Ehe.
Mama akaambiwa yule mwenzako uliomrudisha shule yule anaendelea kule. Umeona? Kwa hiyo nimefanya fanya muziki, baadaye nilipofika chuo nikataka kusomea vitu vingine, dadangu akasema hamna, hapa unatakiwa kusomea ualimu. Uende ualimu huko ndo kuna ajira haraka. Huko kwingine ajira hamna.
Mhm. Hakuna.
Nikamwambia ndugu yangu mimi unatakiwa ualimu. Basi ndo nikaingia ualimu, na bahati nzuri kwenye kipindi chetu ajira ulikuwa ukimaliza tu shule. Si unamjua Kikwete tena, ana longolongo sha.
Ukaingia kwenye ajira.
Tukapita sha, niliandika Mbeya, nikapelekwa Mbeya. Kwa
Na kwani ulichagua Mbeya?
sijui nilikuwa nawaza nini hata sielewi. Ila nilichagua Mbeya, da sijui na wapi, nafikiri wakaona da nafasi hamna, wakanipeleka Mbeya. Kwa hiyo nikaenda Mbeya.
Okay.
Automatic nikawa mwalimu tena.
Na maisha ya kwenda kwenye mkoa mwingine tena kijijini kabisa kuanza kazi, kuna namna alikuletea shida na ukatamani kufanya mabadiliko?
Sana. Nilipata shida sana. Yaani nilipata shida sio ndogo, kubwa. Nikakaa kule ni like kama nika give up kwamba mimi nilipanga kuwa msanii, wamenileta huku, alafu niko Mbeya, alafu interior. Yani basi fresh. Nikakaa kule nikarelax. Siku moja nafikiri nikaamua tu, nikawa na simu yangu, nimelala kitandani, nikawa naongea, nafikiri ndo nikawa naongea hiyo bomu la nuclear sijui nini.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoongea likatembea. Yaani asubuhi ile naamka nakutana na missed call kama sio 50 ya watu niliopotezana nao, sijui nini hivyo. Nikastuka. Yeah. Hii kumbe kila sehemu ulipo ni fursa. Yaani kwamba mimi nilishakata tamaa kwamba liwalo na liwe bwana, mimi mwalimu niko zangu bize na magauni yangu polini na niko bize yani. Unaona? Nilivyoona vile nikasema kumbe inawezekana. Asubuhi nikatengeneza tena kibonzo kingine. Nikamuongelea, nafikiri alikuwa Jenista Mhagama, Joketi. Ni watu ambao ukiwagusa lazima watakutafuta. Kwamba huyu nani huyu?
Mm.
Unaona? Nikawaongelea. Nilivyowaongelea asubuhi kweli nikakutana na simu ya mheshimiwa kipindi kile.
Mm.
Mungu amlaze mahala pema peponi, Jenista akanitafuta.
Amina.
Likizo nikawa nimeenda Songea, nilikutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Agata, alikuwa anakaa Mbinga kule.
Mm.
Tumepanda gari yake njiani nikakuta mbona njia imetengenezwa, yani njia imekuwa nzuri, ile njia ilitutesa miaka mingi sana ya Songea tu Mbinga.
Mm.
Nikamwambia hebu simamisha gari niongelee hii barabara imetutesa sana, aliyejenga Mungu Ambariki.
Mm.
Kwa hiyo nikaongelea, jamani, Wangoni wenzangu, yenyewe njia imetutesa kweli, kutoka Songea mpaka Mbinga tulikuwa tunatumia masaa.
Amsaidie.
Saa hizi tunatereza titiereza tu muiwe njia hii. Nikaposti, kuposti asubuhi ananitafuta mheshimiwa mmoja akaniambia, Jackie, unajua clip yako Mlongo ikulonda kabisa. Nikasema Mlongo yupi?
Maana yake nini?
Kumbe Mheshimiwa Rais Magufuli aliiona ile.
Wacha.
Akasema huyu yuko wapi? Details zangu haraka sana. Huyu yuko Mbeya, yuko sehemu fulani, anafundisha shule fulani, ni mwalimu. Akasema nampenda sana huyu mtani. Yaani nimempenda sana huyu mtani. Yaani mimi ile sasa ndo ikanipa nguvu. Ameiona. Sasa wakaniambia watu kama watano, mwingine hadi screenshot hadi message. Si unajua duniani watu, akanirushia. Nikamuuliza nani huyo? Wewe huyu nanili Mlongo. Nikasema wewe haiwezekani. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi najitutumua nikiamini kabisa kwamba watu wananiona, kumbe hadi Mheshimiwa Rais ameniona. Maana nilimsifia sana kwenye ile njia ile. Umeona? Basi ndo safari yangu ilianza hapo. Nikasema kumbe hata ulipo popote pale ni fursa.
Wewe umetoka na wimbo gani hasa?
Yaani mimi nyimbo zote tu natunga. Gospel, rap, hata taarabu naimba.
Na wewe sio kweli. Wewe unaweza kumzidi Bibi Jacob.
Hadi Jacob unamzidije tena yule legendary shoga. Lazima ukubali kuna watu wako pale ambao unaona kabisa huyu.
Wimbo ambao tutaenda kusikiliza leo dakika chache zijazo ni umezungumzia nini katika wimbo wako?
Nimezungumzia tu Ruvuma, unajua nyumbani, yani kila kitu cha Ruvuma. Sawa? Nimeiongelea nyumbani kwa ujumla.
Ruvuma ilivyo.
Ruvuma ilivyo. Mungu aibariki nyumbani, home sweet home. Ardhi ya nyumbani nilikotokea mimi. Kwa ndo nimezungumzia.
Mila na tamaduni na desturi unazizingatia? Kwa sababu sasa hivi tunaona usasa umezidi, hata maadili kimaadili watoto wengi wamebadilika, wazazi pia wamebadilika. Nyinyi naweza tuzungumzie watu wa Ruvuma, asili yenu hasa ni nini? Kuanzia vyakula, utamaduni wenu. Najua kama huwa mnawekwa ndani, mnachezwa. Nasikia unyago wa Kingoni ni mgumu. Hivi ni kweli?
Mimi kwetu sijaona, nisiwe muongo. Kwa kule kwa maeneo nilio.
We ni Mngoni, Manda au nini?
Mimi Mngoni kabisa, Mngoni kabisa.
Matengo? Wangoni lakini wanachezwa unyago.
Mimi sijaiona kwa kweli. Ila nimewahi kuona, nimeishi na Mtumbo pia.
Jackie.
Na Mtumbo niliona wanachezwa. Wale ni Wandendeule.
Kwa unataka kuniambia wanaochezwa ni Wandendeule sio Wangoni?
Wandendeule niliona, Wangoni sijaiona kwa kweli, nisiwe muongo.
Basi yule mwenyewe.
Ila Wandendeule mimi nimewahi kuona kabisa. Kwa sababu nimeishi kule pia na Mtumbo. Nilikuwa naona watu wakichezwa.
Lakini mnapokuwa mmekuwa wakubwa, kwa maana mtoto anapovunja ungo huwa mnapewa maana na mnawekwa ndani ama wewe inakuwaje?
Unaelezwa. Kwa mfano kama mimi mama wangu aliniita, akaniambia,
Uliitwa na mama, sio shangazi.
sio shangazi. Familia zenyewe si unazijua. Maisha siku hizi unaweza kukuta hata shangazi mwenyewe hayupo. Kwa hiyo unaitwa na mama na kuelekeza hiki kizuri, hiki kibaya, usifanye hivi, usifanye hivi, kuwa hivi, basi ndo imeisha hiyo.
Okay.
Na kabla hatujamaliza na kukuruhusu na kwenda kusikiliza wimbo wako, maisha ya kutengeneza maudhui mtandaoni yamebadilisha vipi maisha yako?
Yamebadilisha kwa sababu kuna baadhi ya kazi unaweza kukuta unapata zinakupa kipato, umeona? Kwa mfano kama nikija likizo, mimi mara nyingi natumia muda wa likizo kwa sababu nikiwa kazini labda siku zile za weekend, unaweza kukuta weekend mimi Ijumaa ikifika naenda nafanya kazi ambazo nimezipata labda pale pale nilipo, maeneo nilipo, hata kama mbali, lakini as long as Jumatatu mimi kazini nipo. Umeona? Kwa hiyo tuchaka tuchaka utu. Kazi nyingine huwa siposti, nyingine sana.
Chaka tu chaka unapiga sana.
Hata kule kule pia. Huwa nafanya UMC, unaweza kukuta saa nyingine Ijumaa ile jioni niko kwenye kazi, Jumamosi niko kwenye kazi, Jumapili niko kwenye kazi, Jumatatu nipo kazini.
Okay.
Kwa hiyo zile hela za ziada out of salary nazipata.
Okay.
Lakini kule kule niliko utakuta watu wananiambia, Jackie, naomba tutangazie kitu fulani, natangaza vitangazo vya hapa na pale, natangaza. Kwa hiyo inanirahisishia maisha yangu.
Okay.
Lakini pia nimepata jina lina faida na lina hasara. Umeona? Kwa hiyo faida yake ni kwamba unaweza kukuta sehemu una shida kubwa, lakini ukifika tu pale watu wanaanza, "Hey, Jackie jamani," unasaidiwa haraka haraka, unaondoka zako. Compared to kipindi cha nyuma. Kwa hiyo hizo ndo faida ndogo ndogo ambazo mimi nimezipata.
Sawa, na katika fursa pamoja na mafanikio ama neema ambazo umezipata kutokana na kutengeneza maudhui, kuna nafasi labda pengine ambayo umeipata ambayo inakaribia kukuhamisha sasa kutoka Mbeya vijijini na kukurudisha huku mjini?
Sijakupata vizuri, I'm sorry.
Yaani kwa sababu umeshakuwa maarufu, unajulikana, wakati mwingine unazungumza na viongozi kutokana na maudhui ambayo unayatengeneza. Umewahi kupata nafasi ya kutaka kutolewa ulipo kule Mbeya vijijini na kurudi kufanya kazi huku mjini?
Nafasi ya kutolewa nafikiri sisi sio kiongozi atakaye kutoa. Yaani kwa sababu eti najuana na fulani ndio nimwambie anitoe anitoe. Tunafuata ile tuseme protocol. Kuna unajaza kwenye mifumo, unaomba, ikifika kuondoka unaondoka. Maana yake kusema tu kiongozi kanitoa, haijakaa sawa. Maana yake kwa sababu wewe unajuana na watu ndio unaondoka, si ndio? Kwa hiyo kuna sheria za kufuata, labda uandike barua au ueleze kwa nini unataka kwenda mjini, una sababu gani? Umeona, ndio unaondoka. Lakini sio unaondoka tu eti kwa sababu nimekuwa maarufu, watu wakusikilize, ukifikia ofisini tu kwamba nataka mnitoe mimi Jackie Mgoni, haipo hiyo.
Okay.
Kama wengine wanavyofanya ili waweze kutoka, na wewe utafanya hivyo hivyo, labda namfuata mume wangu, labda na changamoto naumwa, labda nini, una reason behind ambayo ni very strong, utatoka. Lakini eti natoka mjini mimi maarufu naenda Dar nikafanya kazi zangu, kazi gani wewe unatumia kia mabwana wawili?
Lakini sasa hujawahi kutamani kurudi kuja kukaa mjini kwa sababu okay, sawa, tunaamini mjini kuna fursa nyingi sana. Tena mfano kwenye haya maisha ya kutengeneza maudhui, nadhani ukiwa mjini inaweza ikawa rahisi kupata vitu vingi zaidi, kazi za pembeni, hizi side hustle, tofauti na kule vijijini. Umeshawahi kufikiria hilo?
Ninafikiria, lakini kikubwa zaidi ukiachana na mambo ya kazi, mimi mjini natamani kurudi. Nina mamangu yuko Dar hapa. Hali yake sio nzuri, anasumbua, afu mimi ni mtu wa karibu.
Ni mama mzazi?
Labda hicho mama mzazi yuko hapa. Nafikiri hicho ndo kinaweza kikanirudisha mjini, labda niombe, nikikubaliwa ndarudi, lakini huwezi kusema narudi kwa ajili ya kufanya comedy Dar, watakushangaa wewe unakuja kufundisha kukomedika. Lakini hilo hilo hapo ndo litanirudisha. Ndio maana miaka yote nilikuwa kule kijijini nafanya tu, kwa sababu popote nilikuwa nafanya.
Okay.
Ila hilo sasa ndo linaweza likanirudisha, kwa sababu hali yake sio nzuri sana. Kadri siku zinavyoenda anazidi kuwa hivyo.
Anazidi kuwa wiki.
Na
I say pole sana, sisi tukushukuru kwa kufika hapa.
asante.
Kuna chochote ambacho ulitamani kuongea na jirani kabla hatujasikiliza wimbo wako?
Ninawashukuru kwa kunialika kwenye Crown FM.
Nikajua ndo anaanza kuimba.
Hey. Kasheshe.
Ninawashukuru kwa kunialika kwa sababu narudi pale pale. Unajua mimi nimetoka porini kijijini mpaka unaingia Crown kwamba he, kumbe nishaanza kukua mkubwa tena.
Mkubwa, sio ushaanza kukua, mkubwa.
Umeona? Nishakuwa mkubwa tena. Kwa hiyo nawashukuru, Mungu awabariki. Asanteni kwa kunipa hiyo nini, sijui niseme sijui ni exposure sijui nini. Asanteni, Mungu awabariki. Hilo tu, sina mengi.
Sawa, basi tutaenda kusikiliza wimbo wa Jackie. Wimbo wako unaitwaje?
Wamekaa.
Wamekaa. Nyie.
Wamekaa.
Sawa, uko kwenye mikono salama ya DJ Traizer, tutausikiliza hapa na tukushukuru pia Jackie kwa kuitikia wito na kufika. Unajua likizo nayo inakuwa fupi afu ina mambo mengi. Yaani inakuwa na mambo mengi ndio maana inaonekana ni fupi.
Kabisa. Okay.
Ukihesabu zile siku unaona nyingi, lakini ukishakuwa na mambo mengi, yani kwanza asubuhi ukiamka usiku ushaingia. Yaani zile siku kwa kutuheshimu kufika hapa pia tunashukuru sana.
Kabisa kabisa. Asante sana, Mungu awabariki.
Amina.
Amin.
Na wakati mwingine ukiwa da basi karibu tena.
Asante.
Haya.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.